Kunako dimba la Estadio de Ilulu, ukiona sura kubwa ujue kuna game kubwa, na hapa tunaye bidada Aggysimba ndani ya Lindi. Yes, na leo kuna mchezo safi kabisa wa Simba ambapo anaenda kukaribishwa na Namungo. Namungo tukumbuke tu kwamba kwenye uwanja wake wa nyumbani timu kubwa msimu huu hakuna aliyefurukuta. Yanga wamegawana alama. Leo hii itakuwaje? Bidada, kwanza kwema?
Kwema kabisa, tunamshukuru Mungu, tuko wazima, tuko salama.
Ndio.
Tumetoka Dar es Salaam, safari yetu hapa Lindi tumefika salama. Kwa kweli ni jambo la kheri na kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tunategemea kwamba leo tutacheza mechi na mechi itakuwa nzuri na bora kabisa.
Naam, kikosi chako cha Simba kinaenda kumvaa Namungo, unakiona kikiwa kwenye utayari wa kwenda kurudi na alama tatu kamilifu?
Wale ni askari, always askari yuko tayari muda wowote kwa vita, yuko tayari kwa chochote ambacho kinatokea wakati wowote. Wale ni maaskari na wako tayari, na ndio maana wako hapa, wamekuja kupambana, wamekuja kutafuta pointi tatu za kuendelea kujiweka katika nafasi nzuri za kutetea ubingwa, kwa sababu ubingwa bado uko wazi mpaka sasa hivi, bado hakuna bingwa aliyotangazwa. Kwa hiyo tunaona bado nafasi iko wazi, kwa sababu hata huyu anayecheza na yeye anaweza akateleza maybe. Ikitokea hivyo basi nafasi bado iko kubwa. Kwa hiyo tumekuja kutetea ubingwa wetu na tumekuja kupambana na Namungo na tuna imani kwamba tutatoka na ushindi.
Lakini dada Aggy, huo ubingwa, nafasi ya ubingwa ambao unaona bado iko wazi hivi sasa ni huu ubingwa huu wa msimu huu ambao tayari Simba imeachwa kwa alama zaidi ya 10 na
Yeah, tumeachwa kwa alama nyingi na tunajua kwamba ni alama nyingi sana na game bado zipo nyingi. Sasa hivi huwezi kusema kwamba tayari Yanga ameshakuwa bingwa kwa sababu kuna mechi kadhaa huko mbele anayo. Anaweza akateleza. Nikitoa kauli kwamba sasa hivi ubingwa hakuna, afu then baada ya hapo ikatokea nafasi. Kwa hiyo bado nafasi iko wazi kwa sababu bado hakuna aliyotangazwa kwamba ni bingwa. Labda leo sisi tupotee, wao kule kesho washinde, labda hapo. Lakini bado tunaendelea kupambana na bado tunaendelea kujiweka katika nafasi nzuri ya kuendelea kutetea ubingwa. Na ukikosekana basi of course, kwa sababu hatuna pressure kubwa, hatuna pressure kubwa na hatupambani kwa pressure, tumerelax, tunajua kwamba tunataka nini na tushajihakikishia nafasi 4 za msimu unaokuja kushiriki mashindano ya kimataifa. So hatuna pressure na bado tuna kombe la FA na tutaenda kupambana na FA.
lakini
Tuna imani kwamba tutachukua kombe la FA, kwa hiyo no pressure.
na kwenye kombe la FA unajua bado mna kibarua kizito mbele yenu, na kama mtafanikiwa kufuzu hatua inayofuata basi mtakutana tena mtani. Dabi nyingine hii mmemaliza kwa suluhu tasa bila magoli. Unaona Simba ikienda kufanya jambo na FA, unaona mkienda kuchukua kwa mara nyingine?
Dabi ile haichezwi uwanja wa Mkapa, inachezwa nje ya Dar es Salaam. Nje ya Dar es Salaam wale ni wateja wetu, tunawapiga tu.
Na nyie si ndio mna kauli kwamba kwa Mkapa hatoki mtu?
Yule ni Yanga. Kwa Mkapa hatoki mtu, akija mgeni kutoka nje ambaye anakuja kupambana na Simba kwa Mkapa hatoki. Lakini Yanga ni mtani wetu na uwanja wa Mkapa ni uwanja wake wa nyumbani. Kwa hiyo ni uwanja ambao anaujua vizuri. Na sisi tunajua kwamba tunatoka tunaenda nje ya Dar es Salaam, tunaenda kucheza Arusha. Kwa hiyo tuna imani kwamba kule tutamnyuka vizuri sana. So tutatetea tena ubingwa wetu wa FA ili tuendelee kujihakikishia nafasi nzuri ya kushiriki mashindano makubwa.
Na mnaenda kukutana na Shiza Ramadhani Kichuya mkiwa mnawakabili Namungo. Shiza ambaye ameisumbua sana Yanga msimu huu, leo anaenda kuonana na waajili wake wa zamani. Ni kama ana kitu hivi amekibeba anataka aonyeshe leo. Mnaona Simba mkienda kuathiriwa na uimara wake Shiza Kichuya kwa hivi sasa?
Tunajua kwamba tunaenda kupambana na Namungo ambayo inataka kushika nafasi 4 za juu ili na wao waweze kushiriki mashindano ya kimataifa. Wale tayari walishaonja mashindano ya kimataifa na tayari wana pointi 5, wanamzidi hata huyu anayeongoza ligi. Kwa hiyo tunajua ni mechi ngumu, tunajua kwamba tunaenda kukutana na timu ya namna gani, tunawajua vizuri sana. Lakini sisi tuko vizuri zaidi, sisi tuko bora, tuna experience, tuna wachezaji wameshiriki mashindano ya kimataifa, wamecheza na timu kubwa, kwa hiyo tunajua nini tunatafuta, nini tunataka. So sisi tumekuja kutafuta ushindi, tumekuja kutafuta pointi 3 na tuna imani kwamba leo tutapambana na pointi 3 zitapatikana.
Insha Allah ushindi unauona siku ya leo.
Ushindi upo kwa sababu sisi ni wapambanaji. Ushindi unapatikana unapoenda kupambana, unaweka imani ya kupata ushindi. Kwa hiyo sisi tuna imani kwamba leo tutapata ushindi, tutaenda kupambana uwanjani na tutapata magoli na tutarudi Dar es Salaam na furaha ili tuendelee Kuwajengea mashabiki kwamba Simba ni bora na watu hata katika mechi ambazo zimebaki ili waweze kuja uwanjani na kujaza uwanja, hata kuingizia timu mapato. Kama unavyojua kwamba tutakuwa na mechi kibao Dar es Salaam, tuna mechi takriban tatu uwanja wa Mkapa na tuna mechi moja Chamazi, mechi nne. Tunataka mashabiki waje, tunataka mashabiki tuje tuisupport timu yetu. Kwa hiyo tunapozidi kufanya vizuri ndo tunapozidi kuongeza ari ya mashabiki kuja kuipambania timu yao.
Lakini mwitikio umeuonaje mpaka hivi sasa ndani ya Lindi? Hamasa umeionaje, imekaaje mwitikio wa mashabiki kuweza kwenda kuisupport timu ya siku ya leo?
Kama unajua leo ni siku ya sikukuu, leo ni Idi na saizi asubuhi watu wako wameenda kuswali wengine na nini. Nimefika hapa bado sioni amsha amsha, bado sijaona kama kuna mwitikio mkubwa, maybe baadaye, kwa sababu sasa hivi tayari watu wako kwenye sherehe, watu wanazunguka moja mbili tatu, lakini naamini kwamba baadaye watu watakuwa wengi na watajaa katika uwanja huu na tutaisupport Simba. Na kama unavyojua Simba kwa Tanzania yani popote anapoenda kucheza yeye sio mgeni, ni mwenyeji, kwa sababu tayari ana mashabiki wengi kuliko timu nyingine yoyote ile. So tuna imani kwamba baadaye tutakuwa wengi na tutaisupport timu yetu.
Mimi nikutakie ushindi na maandalizi mema siku ya leo, lakini goli ngapi unaziona leo?
Siwezi kutabiri magoli ni mangapi, ila naona pointi 3, naona ushindi wa goli lolote lile tutakalopata. Mimi naona ushindi na nachotaka ni ushindi. Kwa hiyo na imani kwamba tutashinda, lakini siwezi tabiri ni magoli mangapi.
Lakini wachezaji ambao leo una shauku ya kuwaona sana sana ndani ya dakika 90 ni kina nani?
Nafikiri kama unavyojua wachezaji wa Simba wote ni bora, ni wazuri. Kikosi kizima cha Simba kina wachezaji ambao wanajua nini wanachotaka, nini wanatakiwa kufanya uwanjani. Na vile game yetu hatuna pressure kubwa, so na imani mchezaji yote atakayepata nafasi leo atafanya vizuri.
Una lipi la kumueleza Sadio Kanouté kama neno la faraja kwake?
Kanouté kwanza nimpe pole na namtakia apone haraka. Tunajua kwamba amepata injury, amechezewa faulo, lakini sisi tunamwombea kheri, tunamwambia kwamba mashabiki wa Simba tuko pamoja na yeye, tunampenda na tunasupport na tunapenda kazi yake, tunajua kazi anayofanya uwanjani ni kubwa sana na sisi tunafurahia kazi yake. Kwa hiyo tuko pamoja na yeye, tunaendelea kumwombea kwa Mwenyezi Mungu apone haraka, apate nafuu haraka ili aweze kurudi kwenye kazi yake.
Mimi nikushukuru sana dada.
Asante sana.
Shukrani. Tumemaliza.
Piga basi.